Mahari. Mi unajua kwetu wewe? Unajua kwetu? Unajua kwetu? Hivyo mtulia mahari huyu, wajua kwetu mimi? Wajua na watu wetu? Wawajua?
Story yote
Ehe, sasa umepata pesa, umeona unibadilishie wanawake, si ndio?
baada ya part 5.
Eh, mwanaume wewe, usinijue wala usiwahi kunikumbuka hata siku moja.
Tutulie.
Ah!
Cheki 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 cheki, kuja kuja, cheki cheki, kuja tuongee, kuja tuongee.
Niache.
Kuja kuja.
Yana nini unataka?
Cheki mimi, cheki mimi naomba tuongee tafadhali.
Wewe. Oh, wanichezea, si ndio?
Mimi naomba tuongee.
Wanichezea, wanichezea, si ndio?
Ah, mimi sikuchezi.
Wanichezea, wanichezea wewe, wanichezea.
Cheki, mimi sikuchezi.
Ah, msipigane hapa, msipigane, usimpige.
Cheza na mimi wewe, unacheza na mimi.
Wewe cheki, wewe ndio umeletea mambo yote bro.
Usimpige, usipigane hapa. Hapana bro, usimpige.
Wewe ndio umeletea story yote bro.
Julia.
Kwani wewe ulikuwa unataka kutenganisha na familia yako ukuje uoe sasa muende naye? Mlikuwa mumefika hapo mpaka mlete mali bila kujua Cynthia alikuwa ameolewa.
Hata Cynthia mwenyewe hakuwa inambia story yako alikuwa bibi ya mtu ama ameachana bwanake anajikalisha, hakuwa inambia.
Hakukuambia.
Mimi naona ni kama kidogo nitasimamisha.
Mm-hmm.
Kidogo nitasimamisha historia ya mahari.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Ali, habari yako?
Salama sana mama. Yeah.
Umetembea.
Leo tumeamua kutembelea leo. Yeah, mama kuja kukuona.
Hiyo ni mzuri. Umemaliza kachai ama uongezee?
Niko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Umenyamaza sana.
Hatujanyamaza kwa ubaya.
Hiyo maziwa ni ya kununua au mama mnakamua?
Maziwa ni kununua huku tunanunua.
Chai nzuri pale.
Chai nzuri.
Okay.
Nashukuru.
Asante. Habari ya mama?
Mama ako salama.
Mm-hmm.
Hana maneno kabisa.
Oh. Tulikuwa tumeongea na yeye kama 2 weeks ago. Kaniambia ako salama. Umemwasha aje?
Ako salama kabisa.
Mm-hmm.
Hana maneno kabisa.
Okay.
Kabisa.
Hiyo ni mzuri.
Yeah.
Sawa, leta mambo nisikie.
Mama, leo tumeamua kutembelea.
Mm.
Nimeamua kuja kutembelea na jamaa wangu hapa Samaritan.
Mm.
Nimemuita.
Mm.
Kuna mambo kidogo ambayo yamenifanya nikuje hapa kwako leo.
Mm.
Najua ni siku nyingi sana tujaonana.
Ni siku mingi.
Na sijui kama umeshtuka kutuona na Samaritan ama namna gani.
Mimi amenizoea. Si nilikuwa huku juzi, ilikuwa juzi last week.
Ilikuwa juzi last week.
Yeah, yeah.
We ndio umekawia.
Mlikuwa na yeye?
Mm.
Nilikuwa nimekuja. Si zile video ambazo
Mimi niliambiwa ndo nikachungulia, nikaingia YouTube nikachungulia, nikaona vile kunaenda bwana.
Mm. Mm.
Nikaona afadhali nitafute huyu bwana kuja mpaka hapa kwako.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa sababu hii story kitambo ifikie, ikufikie
Mm. Mhm.
haikuwa nzuri sana.
Mm.
Hapo nyuma nyuma huyu bwana alitupata,
Mhm.
na wakati alipotupata
Mm.
hakukuwa kuzuri.
Mm.
Ndio maana ukafikiwa.
Mm.
Maana ungekuwa kuzuri Samaritan naye angefika.
Mm.
Lakini huyu bwana alitupata tukiwa shughuli shughuli zangu na Mary Jane,
Mhm. Mm.
mambo ikaharibika.
Mhm.
Wakati iliharibika kulichafuka.
Mm. Mhm. Mm.
Kulichafuka mpaka nikakosa amani mimi mwenyewe.
Mm.
Nimekaa nikifikiria mpaka sijui kama mamangu rafiki yako mkubwa sana.
Rafiki kabisa.
Na sijui kama alikupigia akakwambia mtoto wake anaishi naye Eastleigh ama alikwambiaje, mimi sijui.
Mm. Mm.
Ama alikwambia labda kwamba kumeharibika, mambo imeharibika, mtoto wake hana raha, mimi sijui.
Mm. Mm.
Lakini nadhani alikwambia, maana kama nyinyi ni marafiki lazima mkuwe mnaongea.
Hajanieleza vizuri na kama umekuja utaniambia.
Hajakueleza.
Mm.
Okay, mama, mimi nimekuja baada ya kuona ile video na trend ya alikuwa
Mhm. Mm.
Bwana Cynthia.
bwana Cynthia.
Mm.
Hiyo ndio imenifanya mpaka nifike kwako.
Mhm.
Unajua kitu cha kwanza
Mm.
ambacho nitakwambia, si kwa ubaya, wewe ni mamangu na nimekuja kwako sina ubaya.
Mm. Mm. Mhm.
Tuelezane, unieleze kama mtoto wako,
Mm.
tuelewane.
Mhm.
Mama, swali la kwanza ambalo nitakuuliza, si kwa ubaya. Narudia hilo neno si kwa ubaya kwa sababu maybe usinifikirie huyu kijana kwani amevuta bangi ndo akakuja hapa ama imekuwaje. Unapoona msichana wako ameolewa mahali, alafu ni swali tu, alafu upate kuna mambo fulani imeingia mpaka ndoa yake imevunjika, wewe unaweza furahia kweli?
Ah, kama mzazi huwezi furahia.
Huwezi furahia. Ni swali, ni jibu nzuri sana. So mimi nimechoka na kusikia mambo na mahari kila siku, kila hizo video nikiziangalia nasikia mahari, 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 kila kitu ni mahari. Unaona eh?
Mhm.
Na sikuchoka kwa ubaya, ni kwa sababu nimepanic eh?
Mhm.
Mimi niliambiwa na mamangu kwamba msichana ni Cynthia.
Mhm.
Yule mwingine ambaye nilikuwa nimemuoa, ambaye nilikuwa naishi naye, mamangu hawakuwa wanaelewana.
Mhm.
Nikakuja nikaonyeshwa Cynthia. Cynthia anajua tulikuwa huko nyuma nyuma zamani tulikuwa ni classmate eh?
Mm.
Nimesoma soma na Cynthia, lakini mambo ya kuwa tuna marafiki, urafiki wa kawaida, si mambo ya kuwa kuja kuoana ma story nyingine.
Mhm.
Tumekuja kila mtu ameenda kivyake after school, kila mtu ameenda kivyake, tumepoteleana.
Mhm.
Mimi nimekuja, nimeishi Nairobi, nimekuja nimepata bibi
Mhm.
ambaye naona huyo anaweza kuwa bibi yangu, na nikamchukua nikawa naye, tumepitia shida mpaka nimekuja nimeenda Dubai.
Mhm. Mhm.
Mamangu alikwambia kwamba nilikuwa Dubai?
Hakuniambia mambo mingi kuhusu.
Hakuambia. Okay, ni sawa.
Mhm. Sasa tunaongelea bibi yako.
Si ndo nimekuja kwako sasa kukueleza vile kunaenda, kwa sababu mahali imefika sasa hivi, si wewe unajua kwamba kuna mahari. Sasa mahali imefika, wacha nikueleze kwanza moja baada ya nyingine, ndo nikuja hapo kwa mahari ndo tujue mambo itakuwa namna gani. Nimeenda Dubai, nimekuja, mamangu amenionyesha msichana. Kwanza wakati nilipokuwa Dubai alinitumia picha nikakumbuka hii picha. Huyu msichana nilikuwa namuona, lakini sikujua mamangu anamaanisha nini. Wakati nilipokuja kutoka Dubai akanionyesha msichana ni huyu, vile bibi yako hatuna haja naye kwa sababu ako na mambo fulani. Wanajuana vile alikuwa akipelekana, singetaka kuambia yote. Sijui nini ilinishika nikakubali. Unajua shetani akiingia mahali akitake over, ametake over. Nikakubali chenye mamangu aliniambia. Lakini kwa sasa hivi mahali imefika naona ni kama imekuwa kizaazaa kikubwa. Kwa sababu mimi roho yangu, kwa akili yangu sikuwahi jua kama msichana wako alikuwa ameolewa na ametoka kwa bwanake na amechukua kila kitu ya bwanake na amerudi nyumbani. Mimi Sikuwa najua.
Hukuwa unajua?
Mamangu hakuwa ananiambia.
Mhm.
Nilikuja kujua baada tulipatana na huyo bwana mpaka ikawa vita.
Ana.
Mwende hakukuambia?
Hakuwa ananiambia chochote.
Alikuwa anakuambia ako na watoto?
Ye alikuwa ananiambia ako na watoto, hata mamangu aliniambia msichana ako na watoto, lakini beta yeye kuliko mwenye ako kwa sasa. Unaona eh? Sikutaka kuongea mambo mengi sana na mamangu. Tulielewana, ni sawa, ni sawa. Ikafika mahali sasa nikawa naongea na mtoto wako ambaye ni Cynthia. Tukawa tumepanga mambo, imefika mahali sasa ni kupanga mahari, jinsi tutakavyotoa mahari, tutakuja hapa tutoe mahari. Lakini bwanake yule bwana Cynthia alipoona bibi yake ana trend hapo akajitokezea. Na wakati alipotokezea mambo haikuenda vizuri. Tulivurugana, tukavurugana. After hapo kuvurugana, mimi nilienda kukaa chini nikajiuliza, kwa nini mamangu hakuwa ananiambia kama huyu msichana alikuwa ameolewa kwa na boma yake? Kwa sababu ningeambiwa kwamba alikuwa na boma yake ningefikiria kwanza. Unaona eh? Lakini mam, kusema tu kweli na si kwa ubaya, nimekuja kwako kwa njia nzuri, nataka tuelewane vizuri. Mimi sasa hivi nimechanganyikiwa na nimechanganyikiwa zaidi.
Mama, sioni kama itakuwa vizuri kama nitachukua mtu wa wenyewe.
Hukukuwa unajua?
Mimi sikuambiwa chochote.
Na mlikuwa mumefika hapo mpaka mlete mali bila kujua Cythia alikuwa ameolewa.
Mom, sikujua. Hata mamangu mwenyewe. Sasa hivi ninavyokuambia, umeniuliza mamangu anaendelea aje, nikakwambia mamangu ako salama, lakini mamangu nimejaribu kumuuliza maswali ameshindwa kunijibu eh? Na sasa hivi mamangu nikimfuatilia sana, maneno yake ni ya kusema mtoto nitakupa laana.
Ukifanya nini?
Kuna maswali ambayo mimi namuulizanga mamangu hataki kunijibu eh, kuhusu hii maneno. Before nikuje kwako nilikuwa nimeuliza mama. Mama ameshindwa kunijibu. Mama ameshindwa kunijibu kabisa. Ambapo mama angenijibu singekuja kwako, ningemtuma mamangu aje kwako akwambie mambo ya mahali imefika. Kwangu mimi naona ni kama itashindikana. Umeona? Kwa sababu itakuwaje mimi nikue kwa lawama ya kwamba ni kama kwa sababu yule bwana analia kwamba mimi nilimtolea bibi Kwa nyumba.
kwa nyumba.
Hayo yote inakuja kwa sababu inasemekana mimi nilimtolea bibi kwa nyumba. Mimi sikutoa bibi ya mtu kwa nyumba. Hata hasira zenye zilikuwa huko nyuma ni kwa sababu nilikuwa nasikia huyu jamaa ameenda kuchukua bibi ya wenyewe. Mimi nilipata Cythia kama ako kwao.
Ako Kwao.
Lakini sikuenda kutoa Cythia kwa wenyewe. Sasa mam, wewe na mamangu sijui vile mtakavyoongea, mtakavyoelewana, lakini mahali imefika mam, sijui nitakwambiaje. Mimi naona ni kama kidogo nitasimamisha. Kidogo nitasimamisha historia ya mahari, kwa sababu mahari imekuwa wimbo wimbo wimbo. Hata nikiangalia video ya juzi, sio nikiangalia kwa YouTube, naona watu wanakosana wakitaja mahari mahari. Mimi iliniuma kwa sababu yule bwana anachukulia ni kila kitu mimi ndo nilifanya mpaka nikaharibu boma yake. Singetaka ikuwe hivyo.
Hata nimestuka. Juu sikudhania Mwende hakukueleza alikuwa ameolewa. Mwende alikuwa ameolewa miaka 5, wakakosana na bwanake, akakaa kwangu miaka 2. Sasa kutoka hapo ndiye aliniambia, mama, unaona huyu bwana hata hatuelewani, hanisaidii, hata hafanyi. Na mimi nimepata kijana wa nani? Wa ule rafiki yako. Na sasa pahali tumefika anakuja kuleta ma. Mimi nikamwambia Mwende, pahali unasikia uko comfortable. Na kaa huyo mtu mmeongea na mmependana. Sasa mimi nitaingilia wapi? Sasa ninashindwa. Hii maneno unanipatia nayo imetoka wapi? We hukujua Mwende hakuwa ameolewa? Alikuwa ameolewa?
Mami, nitarudia tena.
Na pia wewe ulikuwa na bibi?
Yeah.
Na watoto wangapi?
Mimi nashangaa.
Wangapi watoto?
Kuna mtoto wa kwanza mkubwa sana.
Na kwani wewe ulikuwa unataka kutenganisha na familia yako ukuje uoe sasa Mwende naye?
Sasa unajua mimi maneno ya mamangu ndio imenishinda kabisa. Na nimechanganyikiwa hapa katikati mpaka najiuliza kwani mamangu aliweka nini mpaka nikakubali hii maneno yote.
Kwani mamako na bibi yako kulikuwa na shida?
Mamangu na bibi yangu walikuwa na shida ya kutoelewana.
Lakini wewe hapo mamako anakujia wapi? Kaa wewe pia ulikuwa unapenda bibi yako. Kwa nini ukakuja kwa Mwende? To an extent inafika ni mali mnaleta.
Hapo kuna ukweli, unaongea ukweli eh? Lakini pia mimi ndo nakwambia sijui ni nini kilikuwa hapa katikati mpaka mamangu akaniambia stori za kuwa niachane na bibi yangu nioe Cythia, na nilijikuta nimekubali kila kitu na nikajikuta sasa mimi naongea na Cythia kila kitu.
na ukakubali
Kuna wakati nilitoka Dubai nikakuja nikakaa kwa Mwende, kwa Cythia. Naitwa Mwende hiyo jina ya pili eh?
Cythia. Mimi najua kama Cythia. Nikakaa kwa Cythia 1 month. Mwezi mmoja nikakaa kwa Cythia. Na mimi chenye kinaniuma zaidi, nashangaa hapa katikati ni nini kilikorogwa mpaka nikajikuta sasa nimekubali kila kitu cha mamangu, kila kitu mamangu atakachoongea nimekubali, nimerudi, nimetoka kabisa kwa upande wa bibi yangu, nafikiria sasa Cythia ambaye unamuita Mwende mtoto wako wa kike.
Wewe nani unaona alikukorogea?
Mimi sijui. Kwa sababu bro, mimi hata interview yangu ya kwanza uliponipatia nilikwambia kabisa kwamba mimi nilijikuta kabisa mapenzi yangu yote imeenda
Kwa Mwende.
kwa Cythia huyo Mwende.
Kwa Cythia. He, hapo.
Bro, mimi kile kitu nitakachokwambia ilikuwa kama Mungu kukuleta kwetu. Unaona? Kwa sababu bro, mimi hii tabia, unajua wazazi wanakosa kuelewa kitu moja. Mimi labda singesikia maneno yake, mamangu angeanza kusema, oh sijui unavuta bangi, sijui ni sasa hivi chenye nasema sasa hivi. Afadhali niambiwe navuta bangi, afadhali mamangu akose kuongea na mimi, lakini ni make sure nimeenda vile mimi mwenyewe najipeleka. Unasikia?
Yeah.
Mimi sioni vizuri kama watu watapigana kwa sababu ya Ali, huyu analia hivi, huyu analia hivi kwa sababu ya Ali. Ali ni nani katika dunia? Wanaume ni wangapi katika dunia bro?
Wengi.
He, Ali umenistua.
Ni wengi sana bro. Na mimi chenye kinanishangaza mpaka sasa hivi, mamangu hataki kuniambia na bado nilimuuliza. Hata jana nilikuwa bado naongea naye kuhusu story. Kwa nini sikuambiwa kama huyu alikuwa bibi ya mtu?
Cynthia. Yeye mwenyewe
Mimi nilikuwa na hata Cythia mwenyewe Hakuwa inaniambia story ya kuwa alikuwa bibi ya mtu ama ameachana na bwanake anajikalisha, hakuwa inaniambia.
hakukuambia.
Unajua mama, naweza kuambia hivi Ali pia. Naweza kuambia hivi, hizi ni mambo ambazo unajipatanga wakati mtu na mchumba wanapatana na mchumba wake. Kuna watu huogopa, pengine akikwambia alikuwa ameolewa ama utaanza kuogopa.
Lakini utaogopa mpaka lini? Na huyu mtu kama mnaenda kukalishana na yeye, alafu ajue na mko pamoja, sio trust inaisha. Kama saa hizi imeisha. Ali hawezi kuwa anampenda Mwende na Mwende hakumwambia alikuwa ameolewa. Eh? Hata ndio ninashindwa Ali, nimestuka. Ulikuwa na bibi, unatupa bibi na watoto wako, unakuja tena kwa Mwende.
Ndio nakwambia mam, ndio nakwambia mam.
Hata wewe, hata wewe uko na kashida.
Ndio mimi nakwambia mam, shida iko hapa katikati ya mamangu sasa. Wacha tu nielekeze kidole cha lawama kwa mamangu. Kama ni kukorogewa basi ni mamangu ndo alinikorogea kwa sababu bro, sijui nilitokaje mpaka nikajishtukia mimi niko nimeachana mke wangu, mapenzi yote bado hapo najiuliza maswali. Na hata mamangu jana usiku tuligombana sana. Tukagombana sana mpaka akaniambia mtoto wewe utakufa na laana. Hivyo ndo alivyoniambia. Nilimwambia afadhali nikufe na laana lakini sasa nisimame kivyangu eh. Umesikia bro?
Yeah.
Afadhali nikufe na laana utakanipatia lakini nikufe kivyangu. Mimi uchungu wangu unaniuma. Yeye hakuwa ananiambia kwa nini kama huyo alikuwa bibi ya mtu. Naambiwa tu ako na watoto watatu. Mimi nadhani kama watoto watatu labda ni mchezo wa paka na panya huku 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 ndio maana amepata watoto watatu eh. Lakini bwana huyu ni mtu ambaye alikuwa kwa bwanake.
Mama, ulikuwa unajua Ali ako na bibi, alikuwa na bibi na watoto?
Mimi sikuwa najua.
Ulikuwa umeambia mama?
Mimi mamangu huyu mimi si
Ali, hata leo ndio mara pili kuonana na wewe.
Mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa lini?
Mara ya pili kwa sababu mara ya kwanza niliwakuta na mamangu wakiwa, si unajua marafiki wanatembeleana. Nilikuwa nimetoka shughuli zangu, mimi nilipokuja kwa nyumba nikawapata wakipiga stori na mamangu kwa nyumba, lakini sikushughulika.
Yeah.
Unaona eh? Hiyo ndio ilikuwa yangu ya mara ya kwanza, nikasalimia mama, nikakaa, nikaambiwa yeye ndo mama ya jirani. Hivyo.
Juu kusema ukweli Ali, kaa ningejua uko na bibi ati unamtupa na watoto uchukue Mwende, hapo singekubali mpaka ulete mali.
Mama, sasa maneno
Mpaka kiwango ifike ni mali mnaleta.
ona mama, maneno unayaleta hapa. Hiyo maneno unaniambia sasa hivi hapa. Unaonekana mama wa busara sana. Hapa sasa wakulaumiwa ni nani? Mama yangu eh? Mimi nilikuwa najua kwamba Hii mkorogo yote ambayo inakorogwa huku, nilikuwa najua kwamba wewe unajua kwamba mimi niko na bibi. Sasa mimi nilikuwa napiga hesabu ya kwamba hii ni njama yenu nyinyi watu wawili, mnakaa mlikaa mko na fadhali mniozeshe nani Cynthia, niachane na yule bibi yangu. Lakini Mary Jane tumetoana mbali sana. Hiyo ndio ilikuwa inaniuma kichwa yangu. Sasa hivi Mary Jane yuko kwa
Na kwa nini wewe ulijicommit unakuja kuleta mali ukijua vizuri, eh? You are 50-50. Uko hii side, uko hii side. Kumaanisha hata wewe hukukuwa umedecide. Na hiyo ni ukweli juu hata mi ningejua singekubali.
Unajua
Na Mwende kwa nini hakukueleza?
sijui hapo. Na bado kama Mwende yuko hapa, labda anaweza kuja tueleze kwa nini akuja kabisa anieleze kwa nini hakunieleza kinagaubaga kwamba yeye alikuwa ameolewa.
Alikuwa ameolewa ndio issue ama unaogopa kuchotwa vitu kwa sababu ulikuwa unaniambia unaogopa.
Cheki bro, mimi sikiza. Hauwezi kaa na mtu ambaye kule nje unasikia mwenzako analia. Unasikia? Bwana, ile machozi ya yule jamaa analia akisema alichotwa vitu na analia watoto wake. Kuonyesha kwamba yule bwana hakuwa na makosa yoyote. Yule bwana hakuwa na makosa yoyote. Chenye najiuliza mimi, Cynthia kwa nini alitoka kwa bwanake? Na bwanake analalamika saa zote, anasema hana makosa, hana makosa. Kwa nini alitoka kwake? Na kama yeye alitoka kwa bwanake, mimi ndo nitawezana kweli bro? Ama nitalea watoto wa wenyewe nikijua kuna mwingine pale nje analilia watoto wake?
Swali nzuri hilo. So ma'am, hapa kwa hii mambo yote inaonekana kuna mambo mengi tu ambayo yanazunguka hapa. Na ni nani unaona anafaa kublamiwa sasa hii ma'am? Blame inafaa kuwa ya nani?
Blame ni ya kila mtu hapo. Kutoka mama yake, kutoka Mwende wangu na yeye pia. Eh? Hata bibi yake ako kaa mimi. Hajui, haelewi.
Kweli.
Juu hawa watu wote. Huyu sasa ni nani alikuja akakwambia? Akona ni bwana yake Mwende alikuja kwako ama kulikuwa aje?
Yule bwana alinitafuta, nakwambia kulikuwa vita hapo nyuma nyuma.
Walipigana.
Na nani?
Walipigana na huyu walikuwa wanapigana vibaya sana.
Kulikuwa vita mbaya sana huko nyuma nyuma, kulikuwa vita vibaya sana. Na kutoka hapo yule bwana tulipokutana, tulipovurugiana, kwa sababu mimi nilionyesha ujasiri wangu pale, sikutaka kushindwa, lakini baadaye nilienda kufikiria. Yule jamaa analia na mimi niko na familia yake. Unasikia? Sasa hapo mam ndio iliniuma. Mpaka sasa hivi imefanya mpaka niite huyu bwana tena. Nimemtafuta huyu, alikuwa busy sana, lakini nimemwambia bwana tafadhali, nakuhitaji sana, na kwa sababu ya heshima yake amekuja, ndio maana unaona tumefika hapa mam. Mimi sina ubaya kabisa. Ile ubaya wangu kwamba story ya mahari sasa hivi tunaikatanisha kwa sababu ya hiyo mambo ambayo nimekwambia kwa mwanzo.
We, tarehe 4 mwezi wa pili ndio ilikuwa.
Tarehe 4 mam,
Na sasa hii mambo uliambia Mwende?
Mwende namtafuta,
Hujamueleza hakuna mali?
sijamueleza. Sasa ndo nilikuwa nimekuja nikueleze kama Mwende tutampata hapa, Cynthia Mwende tutampata hapa. Pia anaweza kuwa na ajue akuja akae hapa, nimwambie nyinyi wote ya kwamba mambo ya kubishana kuhusu mahari hiyo tumekuja kuweka X, Tumeisimamisha kwanza. Kwa sababu mimi inaniuma, niseme tu ukweli, inaniuma. Siwezi fanyia mwenzangu kitendo kama hicho cha kumchukulia bibi, manake analia saa zote mam.
Sasa ni huyo kijana unavumilia, ni maisha yako unaangalia what is supposed to be, ama ni ruracio hutaki kuleta. It is you to decide. Eh?
Ni kweli, kweli.
Kama ni Mwende umuache na umuache kabisa. Urudi kwa bibi yako na watoto na uendelee na maisha yako. Eh? Sasa vile tutafanya, juu mimi nilikuwa nimejitayarisha tarehe 4 mwezi wa pili na haiko mbali, na hii mambo umekibisha sana. Sisemi nataka hiyo mali juu siwezi chukua mali na Mwende hata hamko pamoja. Vile utafanya, utaeleza Mwende, na mimi pia.
Mwende ako karibu ama Mwende yuko
Hayuko karibu, lakini hayuko mbali sana akitakikana.
Vile tutafanya sasa, wewe utaenda umuelezee na mimi nimuelezee. Eh? Hiyo mambo hii na niongee na Alan na nimesikia vibaya sana ya vile niliongelea Alan.
Mam, kama kweli mimi niko na ubaya,
Uko na ubaya Ali?
mimi nakuomba msamaha, eh? Lakini ubaya wangu unajua unakuja kwamba nilikuwa nimepanga kutoa mahari, kila kitu kwamba nyinyi mnajua kwamba ilikuwa ni tarehe 4, mumepanga kila kitu.
Kwani mtu akikuja kutoa mali si wanaongea na mtu wake ndio ifikie hiyo kiwango?
Lakini tatizo langu ni
Uwezi, si mimi ulikuwa unakuja kunini? Si ni muendezi ndio mngeongea na yeye, mkuwe mumeongea na yeye ndio ifike pahali. Mnaleta mali. Sasa hata kaa hujamwambia.
mimi mam, okay mam, sijui watu watanichukuliaje. Yule msichana wa wenyewe yatima,
Mgani huyu bibi yako?
yule ni yatima, hana wazazi, Mary Jane.
Mary Jane.
Na tumetoana mbali sana. Chenye mimi juzi nilikaa nikafikiria chenye kilinifanya mpaka nikaruka nikatoka kwa Mary Jane nikakuja kwa Cynthia. Mamangu ningehitaji sana anijibu hiyo maswali, ni kitu gani alikoroga hapa katikati mpaka nilikuwa nimechanganyikiwa.
Unaona kama kuna kitu alikukoroga.
Mam we from nowhere unakuja kupewa bibi na sasa hiyo akili yako sasa ndio imechanganyikiwa. Ushashikwa na stress ya kitu unafikiria mpaka unasikia mishipa inapiga, mishipa ya kichwa inasikia inapiga.
Sasa umemrudisha kwa nyumba.
Mimi Mary Jane bado hajarudi kwa nyumba. Bado kuna kesi kubwa sana hapa. Mary Jane alikasirika. Maana kuna wakati hapo nyuma nyuma wakati sasa tukivurugana kuna matusi, lazima kulikuwa na matusi hapo. Kuna matusi tulirushiana na huyo sasa hivi hayuko, mimi siko kwa boma ambayo nilinunua mimi mwenyewe, siko kwa nyumba ambayo mimi mwenyewe nilinunua. Mary Jane ako kwa dadake, mimi niko kwa mamangu.
Na watoto?
Watoto wako na Mary Jane.
Wewe ndio ulikuwa na shida. Hata shida si mamako.
Sasa kama hapa mimi sasa okay, mimi sikatai kama nilikuwa na shida ni sawa, nimekubali kwamba nilikuwa na shida.
Umejirahisi saa hii.
Lakini lazima mamangu aniambie ni kitu gani alifanya mpaka nikashtukia mimi nimechanganyikiwa. Na mimi nilikuwa na wala, nilikuwa wakati nilipokuja kujanjaruka hapa katikati ndio nianze kufikiria kutafuta, nianze kufikiria kumhoji mamangu na akatae kunijibu. Hapa katikati mimi hapa kuna vile mimi nilikuwa nadhani nikambe wewe na mamangu mko pamoja.
Hapana. Me am not there.
Kwa sababu hakuna vile wewe utanisamehe. Hakuna vile wewe utakuwa mama, utakuwa rafiki ya mamangu na ukose kujua mimi niko na bibi.
Sikujua. Si wewe ulienda, uliniambia ulikuwa Dubai. Mamako tuliachana kitambo, si Mombasa. Akaniambia uko Dubai. Lakini mambo ya bibi hajanitajia. Hakuna wakati ametaja ati Ali alioa.
Mom, uko na mtoto kijana. Sijui kweli uongo. Uko na vijana.
Kweli.
Sasa bwana kijana wako akuja afanywe kitu kama hiki, kitu kama hicho ambacho sasa kimetokelezea, utafurahia kweli?
Siwezi furahia juu hata nakuhurumia sana.
Sasa mama, mimi kusema ukweli, hapa katikati sijui nini kilikuwa mpaka nikajikuta niko pande nyingine.
Una blame nani?
Mama, nilikuwa kama singefika hapa nyinyi wote ningewekwa kwa makosa. Maanake mimi nilikuwa najiuliza Mama Cynthia hivi na wakati mamangu na Mama Cynthia ni marafiki. Itawezaje kuwa kweli mama huyu Mama Cynthia hajui kama mimi nilikuwa na bibi? Mpaka washikane iko sasa mimi sasa nakuja kutomleta aje hiyo mahari kwa kikwenu
Dowry Rorasho.
Mimi sikuwa
Ili ni by the way mimi inaniuma. Najua watu watanichukulia, najua watu watanichukulia vibaya.
Lakini hata wewe utajiblame. Huwezi kuwa umekaa na Mwende mpaka ufike kiwango ati unaleta mali na hujui Mwende alikuwa na bwana.
Mimi sikuwaijua. Nakwambia ingekuwa si
Vile hukuwa unajua hivyo tu.
ndo maana mimi mara ya kwanza nimemwambia kwamba nimemwambia huyu bwana ni kama Mungu alimleta. Mimi sikuwa najua chochote, nilikuwa kwa giza tu.
Mimi sikuwahi kutana na mtu ananiambia, wewe unajua kweli yule msichana ambaye unataka kumchumbia, yule ambaye unamchumbia sasa hivi alikuwa bibi ya mtu. Sikuwahi patana naye.
Unaona makosa. Kaa ungekuja huku ujue kwa kina Mwemde, ukuje kwa mama yake na niko hapa, uniambie mama, nataka kuoa huyu msichana wako, ningekueleza.
Bro, ile kitu ambayo nimekuita hapa bro. Najua watu wengi watanilaumu hapa, anze kuniita ni mjinga, sijui nakaa vipi, sijui niko vipi. Ni sawa, nimejikubali kwamba chochote nitakachoitwa nimejikubali, eh? Lakini bro, story ya mahari itasimama kidogo.
Unajua mimi kitu ya kwanza Ali, mimi sijahusika na chochote kuhusu mahari. Ule mtu ambaye alikuwa anafaa kuambiwa na ni mama. Mama na hana shida. Mama uko na shida yote na hiyo mambo ya mahari?
Sina shida, hata nikustuka nimestuka.
Mamangu, kwa nini mamangu ana insist sana bwana? Mamangu ana insist sana.
Kama hawapelekani vizuri na huyo bibi, lakini
Ana insist sana. Lakini sasa wacha kama hawapelekani, wacha nimuombe msamaha, wacha nikuje nikae bado natafuta Cynthia, bado natafuta watu wote, natafuta paka bibi yangu nitamtafuta. Na hii kitu bibi yangu lazima nimtafute kwa sababu lazima msamaha aombwe.
bibi yako anakujia wapi hapo?
Aone kweli ameomba msamaha, kama atakubali kurudiana na mimi ni sawa, kama hatakubali uamuzi ako nao. Lakini hapa naona ni kama kidogo natupa mbao na randa yake. Sijui kama mnanielewa. Natupa mbao pamoja na randa yake hapa. Na mimi mwisho wa siku mimi ndo naona nitakuja kuumia mbele.
Hebu tuelezee hii kesi juu umeisikia na unajua. Eh?
Mamangu kwa nini hataki kunijibu?
Yeah.
Nani ako na makosa hapo?
Mamangu hataki kuongea na mimi. Nilikwambia jana, niliniambia kabisa.
Kila mtu. Mama, kitu ya kwanza mimi naweza sema hivi.
Kila mtu.
Unaona mama Cynthia? Mama, wewe uliletewa, uliambiwa kijana anahitaji msichana. Na mama ya nani? Ya Ali.
Ya Ali.
Na wewe hukuwa na pingamizi yote. Si wewe na mama Ali nyinyi ni marafiki?
Sikuwa na kabisa, hata singekuwa nimefikiria mama Ali.
So ungekuwa umesema tu vizuri wewe mwenyewe ukajisemea kwamba ungejua kwamba Ali alikuwa na bibi na mtoto na watoto actually. Haungefanya nini?
Singekubali.
Haungekubali. Unaona? Kwa hivyo mimi naona mam, makosa yote iko hawa watu. Unaona? Ali uko na makosa, Cynthia na yeye ako na makosa, na pia mama yako pia ako na makosa.
Na mama.
Unaona Ali? Kwa hivyo
Lakini swali langu ni hao wanaongea kwa sababu mimi najua kama mtanisamehe, kama anaenda kutoa mahari mahali, eh? Lazima wako na namba na lazima wasi wanajua ni tarehe, mwezi ni tarehe ni tarehe 4, mwezi ni wa pili. Lazima wako wanaongea.
Mama ako sasa.
Mamangu lazima, mimi sijui kama mnapigiana simu, lakini mimi kwa roho yangu nasema lazima kuwe kuna kitu, lazima hapo katikati lazima muongee. Na mamangu lazima kwa kwambie, huko kuliharibika. Mamangu hajawahi kuambia.
Umeshamwambia huleti?
Mamangu anajua.
Umeambia mamako huleti mali?
Mamangu kama hataki kunisikiza tokea juzi hataki kunisikiza, ndio maana vile ambavyo hataki kunisikiza ndio maana nimechukua jukumu la kuja hapa kwako kuelewana na kukuambia. Kwa sababu mimi nilimwambia tukiwa tumekaa kama tumekaa sebuleni, kama tumekaa hapo sitting room.
Ulimwambia huleti mali juu ya sababu hii na hii na hii.
Nimekaa pale na mamangu, nilimuuliza kitu ya kwanza. Mama, ili zogoro lote ambalo liko huku nje ambalo tunapigana huko kimaneno, bwana yule msichana anakuja anaanza kucomplain watoto wake nini, mpaka inafika mahali anataka bibi yake, anasema mimi ndo nilimharibia nyumba. Wewe hujui?
Akasema nini?
Alishindwa alinyamaza. Alinyamaza, alizima TV na akatoka akaenda kwa room.
Hakuongea na wewe.
Nilibaki sitting room peke yangu. Nilienda kugonga mlango, alipotoka alisema kwamba, alipotoka kwa hiyo room alisema kwamba atanilani. Mimi nilimwambia kama nikulaniwa acha nilani, na maisha ni yangu, na hakuna sahi kama yeye kama atasimama na mimi, wacha tu niishi venye nitaishi, vile nitakavyoishi.
Hivyo tu.
Mama, ongea maneno ya mwisho sababu tuwezi ongea hapa kila wakati. Ongea tu maneno ya mwisho. Ali, umejiexpress na kila mtu
Amesikia.
ameelewa, amekuelewa. So naomba tuweze kutulia.
Lakini mapenzi ilikuwa hapa kuna kitu juu.
Mama,
How comes bro, mimi mwenyewe najifikiriaga mimi mwenyewe, how comes bro niache? Yaani Mary Jane tumetoana mbali bro.
Na Mary Jane kusema kweli hakuwa na makosa yote kabisa, lakini how comes mimi
Mama,
Lakini wewe ulimkosea, wewe tu ndio
mamangu
mama,
ulimkosea.
mara ameniambia hivi, mara mama ameniambia hivi, nashtukianga
sibishane na Ali.
Sasa washa
nimepelekwa
Sibishane na Ali.
Ali nikwambie.
kwingine.
Mama, nikuulize. Ukiangalia Ali unaona ni kama ako sawa?
Nikaa hayuko sawa. Hata hakuna mtu ako sawa na fanya hizo vitendo. Sasa ndio unajirealize. Mimi hadi sikujua uko na bibi. Juu kaa ningejua uko na bibi, hiyo mali singekubali.
Mama hamuongei, mama
Mama.
Sikiza.
unataka kuniambia mama hamuongei kabisa na mamangu kabisa kabisa kabisa?
Wacha.
Kusema ukweli hatuongei. Kama wewe anakunyamazia, tunaongea tu general talks.
Ali usiongee.
Na alifurahi sana wakati alisikia Mwende utaoa Mwende.
Alifurahi sana kwa sababu alikuwa anajua mpango yake imeingia kabisa mahali alikuwa anataka.
Alifurahi sana. Sasa na sikujua ni ule bibi yako hataki. Juu hata sikujua ati uko na bibi.
Hey.
Sasa sikiza Ali. Eh? Ni vizuri sana saa hii umejirealize. Juu mimi hata mimi siwezi entertain. Eh? Uache familia yako. Hata hawa pia itafika tu kiwango kama hiyo. Even they are worse. Wale ni watoto wako, damu yako.
Mama, mnanishangaza sana.
Ah, mi nakwambia mi sikuwa najua Ali.
Mnanishangaza sana ukisema kwamba haukuwa unajua kwamba mimi nilikuwa nimeoa.
Kwa nini saa hii nikatae? Ni juu ninasikia mali haingii. Hapana, sikuwa najua ati wewe umeachana na bibi na watoto. Ha?
Hapa katikati kuna shetani.
Sasa na Cynthia umemwambia hii mambo?
Nimekwambia mara ya kwanza Cynthia sijaongea na yeye kwa sababu nashindwa mimi.
Na wakati mamako alikataa kuongea na wewe, ungerudi uende kwa Cynthia kwanza. Umwambie Cynthia pahali hivi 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 ilikuwa. Kumbe ulikuwa umeolewa. Ulituma nitupe bibi yangu. Anajua wewe ulikuwa na bibi. Cynthia.
Cynthia alijua.
Hey.
Cynthia alijua. Cynthia alijua.
Hii mambo ni complicated.
Sana. Lakini mama, nimefurahia venye Ali amejirealize. Unajua ni vizuri sana mtu kujijua na kujua stand.
Nikaa amejijua sai.
Na mimi niko nimefurahi tena kusikia kwamba huna shida yote.
Mimi sina shida.
Kama hiyo mahari itakuja ama itakuja.
Kama ataacha watoto wake akuja niletee mali sitaki. Hiyo sitaki Ali. Na sina shida. Kile utafanya utaenda uambie Mwende, lakini ningetaka Mwende akuje hapa.
Mama ni hivyo. Na uongee na mwenzako. Tabia hizo kama hata wewe niongelesha mimi, hata amekataa kuongea na mimi, basi afadhali hiyo nyumba ivunjike. Kama niko tayari mimi, afadhali nikose kuishi kwake na kwa mamangu.
Nani huyu? Kwa nani sasa?
Kama hata ongea na mimi, si lazima si niko na boma yangu, niko na nyumba yangu kando.
Hapana.
Si lazima nikae hapo kwa sababu kama hivi ndo wazazi wanakuanga.
Ataongea.
Hey, mimi hata nimeshangaa, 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 nimeshangaa.
Hapana. Ataongea na wewe. Nitaenda hata saa hii nitampigia simu tutaongea.
Nimeshangaa sana.
Nitamwambia tukutane.
Hata kwanza ni aibu kwangu. Nimeleta vurugu sana, sana. Huyu anajua kila kitu. Hiyo vurugu imekuwa huko nyuma kote huko. Nimeleta vurugu sasa. Mimi naona kama ni aibu tupu ambayo ilikuwa inakuwa huko nyuma. Kwa sababu mtu alikuwa ameolewa. Imagine mtu alikuwa ameolewa.
Ni uchungu. Lakini Ali vile naweza kukuambia, eh? Ni vizuri saa hii umejirealize, umerealize vile ulifanya. Eh? What I can say, wachana na Mwende. Eh? Rudi kwa bibi yako. Rudi kwa bibi yako na watoto. Mamako tutaongea. Nitampigia.
Sio mambo mengine mnaweza baki mkiongea na mama. Mimi nataka kumaliza.
Mimi bwana,
Okay. Hatuwezi record kila kitu tu hapa na nyinyi mko na mambo yenu personal yenye mnafaa kuwa mkiongea na mama. Get, kama unataka kuambia kitu yote mama, au utabaki tu hapa uongee na mama. Si tutaenda tukiendanga shughuli zingine pia. Guys, director tu. Guys, make sure that you subscribe, comment and also share, and tumefurahia sana kuja hapa kwako mama. Na in case utuhitaji, maybe kama kuna message ungependa kupass kwa watu.
Cynthia ameenda wapi?
Cynthia hakuwa kutoka jana. Lakini by tomorrow atakuwa amerudi. Namngojea sana.
Director cut, acha tuongeongee na mama. Until next time, we're out. Peace, love and unity.
Love that you show me, I cannot take it for